Naam, baada ya kukupa tip mbili sasa nimerudi tena kwa ajili ya kumalizia tip ya tatu. Kama nilivyokuambia, nakupa tip tatu muhimu za uandishi wa script. Tip ya kwanza, elewa nimekupa title, na tip ya pili tayari nimeshakupa ambayo ni character profile. Sasa tip ya tatu hii pia ni muhimu sana ambayo unatakiwa kuizingatia. Tip ya tatu yenyewe ni opening scene. Opening scene ama wengine wanaweza kusema ni introduction scene. Hii kwa lugha nyingine ya Kiswahili unaweza kusema kwamba ni scene ya kwanza ya kwenye kazi yako ama kwenye script yako. Sasa hii ndio inakuwa ni scene ya kwanza. Kwa hiyo ikishakuwa scene ya kwanza kwenye script, maana yake tunategemea hata kwenye tutakavyoona sasa kwenye baada ya post production, tutegemea kuona kwamba hii ndio itakuwa scene ya kwanza. Sasa hii opening scene, naam, hii opening scene inatakiwa iwe scene ambayo haina mambo mengi, lakini pia inatakiwa itishe zaidi. Yaani itishe zaidi kivipi? Kwa sababu sisi wengi, hususan sisi wa Tanzania, wengi huwa hatupendagi kuona movie ambazo labda zimepoa. Tayari tumeshaona title ikiwa ya moto, basi tunategemea hata mule ndani pia kuwe kuna vitu ambavyo vya moto moto sana. Sasa hii scene ya kwanza, ili uweze kumshawishi mtu mwingine aweze kuangalia hii kazi kwa muda mrefu, kwa hii opening scene inabidi iwe ya moto sana. Haiwezekani tu opening scene ikawa ya kawaida. Sasa wengi huwa wanafanya opening scene kama introduction scene, maanake wanafanya kama ni scene ambayo hainaga mambo mengi. Kwa mfano unaweza kukuta watu hawaongei, yani ni scene ambayo haina sauti, si ndio? Non volume. Lakini pia unakuta kuna wengine wanatengeneza kazi yao hii scene, wanafanya kuna matukio ambayo wewe yanakupa sintofahamu kwamba what's going on, itakuwaje mbele, sio na vitu kama hivyo hapo. Sasa hii scene ya kwanza kwa wewe mwandishi ambaye unachipukia, unatakiwa uifanye kwako wewe iwe ya moto zaidi, ili uweze kumshawishi mtazamaji aweze kuendelea kuandika, ano, aweze kuendelea kuiangalia kazi yako. Naam, hizo ni tip tatu ambazo siku ya leo nimeweza kuletea mimi Cowboy 14 kutoka Artwork Production. Tip tatu muhimu sana ambazo ukizifuatilia zinaweza zikaja kukusaidia kwenye tasnia hii ya filamu hapa Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla. Nitakuwa nikifanya hivi na nimeanza kufanya hivi kuanzia leo, kwa naomba uweze kunifuatilia kwenye hii channel yetu ya Artwork Production. Gusa hayo maandishi mekundu kama bado hujasubscribe kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo. Pia alama ya kengele ni muhimu sana ili uweze kuona kila kile kitu ambacho tuna kiupdate hapa kwenye hii channel yetu. Pia kwenye social media natumia Sultani wa Kizigua pale Facebook, lakini Instagram natumia official Cowboy 14. Ni follow, tuendelee kuchekiana tuweze kupeana update zingine kama hizo hapo. Nitakuwa nikifanya hivi kwa kutoa tip tatu tatu muhimu zinazohusiana na mambo ya filamu. Karibuni sana.